Gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni jambo gani? Jambo gani? Ni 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 jambo gani?
Mashamsham tele tele, Bwana Mungu ameniondolea haya, nimekolea mashamsham, adui zangu wameniondolea kero.
Nina raha moyoni, Bwana amenipa kicheko, nina raha moyoni, Bwana amenipigania.
Maana adui yangu zamani zile alinidharau sana, maana adui yangu zamani zile alinicheka sana.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono wote Mazengo, Mazengo.
Sasa.
Huyu ndugu ameokokea hapa na tumemlea kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi malezi yangu hapa kwa kweli ndicho Mungu ni magumu. Ukiona mpaka mtoto anatoka hapa ameiva kweli kweli. Yaani kule jimboni sio mkali, lakini huku hawa nilikuwa nawapa homework ya kuwa hapo madhabahuni nje pale maombi mwezi, lakini alifaulu Mazengo. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuweko Dar es Salaam, kila nikienda kule naonana naye. Na sasa alinipigia simu kwamba anasikia sasa kwenda kazini na anaomba aje nimbariki kwenye madhabahu huku alikotokea. Na mimi nambariki kwa baraka zote.
Chanua, chanua, usicheze na Yesu.
Huko afanikiwe.
Hey, maisha.
Haleluya. Sasa Bwana ukatumike vizuri. Mambo ya dhambi dhambi na uchungaji. Ukishakuwa mchungaji, mambo ya dhambi dhambi mwiko. Mwiko. Amina. Utakuwa na watoto wanaokuita baba. Naona heshima ya Mungu inamfanya mtu awe juu, aheshimike, atazamiwe kuwa mtu muhimu. Sasa unapogusa tena dhambi, mimi Mazengo sirudi huko. Badili badili maimani. Unaacha hapa. Mimi nimeona hapa ninapoinukiwa na watu ambao sio ndugu katika imani, wanaamua tu kusema maneno, nimevumilia, nimeshinda. Ukija kusema umeshindwa, Mazengo sirudi huko. Ukatende kazi kwa nguvu. Kazi hizi zinataka bidii, moyo mkuu, uvumilivu, utepetevu. Mimi sipendi Mazengo. Ukafanye kazi kwa moyo. Na kule sasa ulikochagua kule ni ndugu zetu kwa mama huyu hapa, yeye kuja na yule. Ni hawa tu. Kwa hiyo ukakae ukafanye kazi kwa moyo. Watu wa kuamini, wasitilie shaka juu ya maisha ya mchungaji. Tepetevu Mazengo, hizi kazi hizo, huduma hizi ngumu. Usitie moyo, ngumu. Ni za kufa na kupona. Usipokuwa na juhudi hutajenga chochote. Tutakuwa tunakuja kule banda, tunakuja kule banda, tunakuja kule banda. Mimi hapa nimejenga kwa sababu nilitoa maisha yote. Yaani sisi na mama huyu hatukuwaza maisha yetu binafsi. Tuliwaza mia kwa mia swala la huduma. Umeona? Hatukuwekeza chochote. Lakini baadaye vitu vikaanza kuja vyenyewe. Umeona? Vikaanza kuja Vyenyewe tu, vyenyewe tu, vyenyewe. Baba vikaanza kuja vyenyewe. Niliponunua hapa nikapaacha, vikaanza kuja vyenyewe, viwanja vinakuja vyenyewe, wananifuata wenyewe. Ndugu zangu sio nasema nataka kujua, lakini hapa mjini na viwanja vingi. Na vyote viko barabarani, vyote viko barabarani. Yaani viko njia kuu, vyote viko. Lakini sikutanguliza kabisa maisha yangu. Wewe ukafanye kazi ndugu yangu kule kwa moyo. Maneno maneno hayalipi. Wewe wacha waseme, wewe fanya nini? Kazi. Hao wanaosema wanazidi hawawezi kwenda kwa maneno, hatuendi na kazi na maneno. Dhambi Mazengo, dhambi mimi sitaki kusikia. Nataka watoto ninaowalea hapa mambo ya dhambi. Wewe mchungaji. Tena utasikia mchungaji tena, jamani, mchungaji unataka heshima. Jamani, nasema mbele ya wenzake hapa. Dhambi bana sitaki. Kama unaona bado nakufuatilia fuatilia, rudi uwe mshirika hapa. Wewe nakutenga, unarudi tena kwenye kwaya, tunakutenga, lakini uchungaji ni kitu kingine. Uchungaji ni kitu, ameniambia mchungaji asubuhi. Dhambi ya mchungaji inaleta huzuni kubwa sana. Inaleta huzuni kwa waumini wale waliotegemea kwamba huyu ndio baba. Wanasikia kaanguka. Hivyo sina wataanguka. Watatembelea wapi sasa hao washirika? Mimi namwagiza mtu huyu asitende dhambi kule. Utakuwa na wamama ambao ukimuita usiku atakuja, ukimuita asubuhi atakuja. Kwa nini anakuja? Ameamini kwamba wewe ni baba. Sasa maneno maneno tena mengine. Bwana Mazengo, mimi ndio neno langu kubwa. Na mimi mchungaji wangu aliniambia hivyo, akasema mwanangu, ukijaribu ukaanguka, uangukie Morogoro, usiangukie huko. Kwani nitakata shingo hiyo niitupie chooni. Wazazi hawataki aibu. Jamani, amina. Hayo maneno makali, lakini kwa sababu naenda kwenye huduma, kwa hata mambo ya dhambi dhambi hapa. Kwanza utadumaza hiyo huduma. Alafu sasa utakuwa unafanya nini sasa? Utakuwa umejichanganya yani. La pili, uaminifu. Mchungaji anakuwa anashinda tena kulipa zaka, askofu anakupatia kitu ya zaka. Mimi Mazengo sitaki. Watu wanatoa, wewe unashindwa kukata zaka utoe kunakohusika. Maisha ya wizi wa zaka hayajalishi ni mchungaji. Mimi nina washirika hapa ambao hawatoi zaka, maisha yao yanaunga. Mimi nikwambie, tofauti kabisa kabisa na waaminifu. Yaani ukitaka wewe uone maisha yako yanakuwa magumu ya ulokole huu, wewe iba zaka. Mkono wa Mungu nafunga. Usiibe zaka. Kila senti unayoipata iende jimbo. Na mwisho nisome andiko moja. Timotheo wa kwanza 4:11. 4:11. Haipo. Mambo hayo yaagize na kuyafundisha. Mimi nasema hivi Mazengo, mtu awaye yote asidharau huo uchungaji wako. Ili usiweze kudharaulika, unatakiwa kuwa mfano, kuwa kielelezo kwa wale washirika wako. Paulo anamwambia Timotheo, uwe kielelezo kwa waaminio. Wanaoamini si ndio washirika hawa? Usemi Mazengo. Mtu umekuwa mchungaji, mizaha mdomoni. Kijiweni, ndiko mwe kulikuta kijiweni hapo. Maisha yako yote niko kijiweni, niko sokoni, niko barabarani. Katika usemi na nini? Na mwenendo, tabia na nini? Na upendo, wapende wale washirika. Mimi hawa washirika wangu nawapenda. Hata wanaojaribu kushindwa kukaa hapa wanakumbuka upendo wangu. Mimi napenda washirika wangu. Mimi napenda wachungaji wangu. Kabisa. Mimi bado napenda washirika wangu. Huyu tu jana tumetembelea washirika wangapi? Watatu wanaoumwa. Wote nimewatembelea. Mimi sitembelee tu mshirika mzima. Lakini akiumwa anafika namuona. Unaona? Washirika wanataka waone upendo.
Upendo ule ndio utakaosababisha watoe. Kwa sababu wataanza kuhesabu huyu ni baba eti. Lingine na imani. Sasa imani hapa tunazungumzia hii imani yetu ya EAGT. Sasa ndio unayotoka hapa. Mimi bwana nikisikia uko ministry hunioni. Yaani kwambie kabisa. Sisi EAGT hatuamini ministry. Mimi nikisikia tu sijui Mazengo pale anawafufua watu, anawapa watu maji, bwana wewe huku sirudi. Ukirudi rudi kwa ndugu zako huko, hapa sitakupokea. Kwa sababu nakuwa kwanza umeniaibisha. Unasababisha wanasema hivi, nani aliyemlea? Mbona anachanganya changanya mama? Lingine mama. Na usafi. Kwa usafi Mazengo mpigie makofi. Hilo alishashinda miaka. Jamani nasema kweli sio kweli? Kwenye usafi Mazengo? Yuko vizuri. Hata mimi nataka kunipita kwenye usafi. Mimi maisha yangu yote sijawahi kukuta Mazengo kachafuka. Sasa mchungaji anapochafuka chafuka nayo sio. Unakuwa msafi. Jamani amen. Mimi bwana nakuaga hapa. Sasa tutakuwekea mkono. Ishara ya kwamba umebarikiwa, na mkono huu ndio mafuta yatakuwa yameshuka kuwa mchungaji kuanzia leo. Na mwisho bwana Mazengo ni mkeo. Yule mkeo yule wanangu yule sio. Ukae naye. Kazi ya umama uchungaji ni ngumu. Yule anaunga unga. Sasa hata mimi sipati picha hapa. Maana kanisani kwenyewe anaunga unga. Ukakae naye. Umwekee mkono, uambukize roho iliyoko ndani yako ingie ndani yake. Vinginevyo utasumbuka. Vinginevyo utafanyeje? Sana. Mwambie piga magoti hapa, roho yangu mojawapo ingie wapi? Kwako. Vinginevyo yule maana ni wanangu hao. Utakuwa unaenda ibadani hana habari. Jamani hao ni watoto mimi nimewalea hapa. Hapo naliona kwa watoto wangu karibu wengi. Wake zenu hao sio. Nisamehe. Maana mliwapenda. Mimi siongelei kwenye kuoa na kuishi naye, sio kwenye mambo ya huduma. Wamelegea hata baba mbio hawezi kuimbisha. Roho yako ingie kwa mke wako, au anaweza kupiga taki ngoma huka naimba. Jamani ni sawa? Jamani ni sawa? Bwana mke wako ukifika tu pako useme piga magoti. Uombe, uombe mpaka umiminikie naye. Usikie anasema hivi, mume wangu twende hata kama tuko wawili, nitaimbisha wewe utapokea. Ujue hapo kapona. Jamani Mungu awabariki. Unampenda Mazengo. Namshukuru Mungu ameilinda imani kule. Mazengo, mimi sina chuo kikubwa zaidi. Umeona hapa mimi changamoto zangu. Kuna mwaka walikuwa wanasema atatoka, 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 atatoka. Yaani watu walikuwa na imani kama sitashinda. Sasa mimi nitatoka naenda wapi? Mimi niliaga sawa sawa, hapa siondoki hapa. Amina. Yaani huku siondoki, sasa tumeweka msimamo, hatuondoki hapa. Sisi maisha yetu ni wapi? Hapa. Mungu atatukutia hapa. Yaani mtaondoka wote, mimi kaa. Hata wanipe kanisa lenye gorofa mimi siondoki hapa. Gorofa zangu nitajenga hapa hapa. Mambo ya kwenda Mazengo alafu nashindwa narudi, usirudie. Sisi tukitoa mtu kuwa mchungaji harudi tena kuwa mshirika. Ukiona umeshindwa jichanganye kwenye ministry. Lakini kurudi hapa no. Yaani nikipata tu habari kwamba saa hizi Mazengo yuko sijui na Mwamposa sijui na nini, sijui kuna ministry fulani ambalo sio kanisa halina askofu toka juu. Basi ukatumike tu kwenye hii jiji. Mimi huko sitakuja. Piga magoti Mazengo tukuombee. Ndio ni wachungaji tumwekee mikono. Na wewe nyosha mkono kule. Jamani mtumishi wa Mungu Mazengo afanikiwe. Ainuliwe. Apokee upako wa kutoka madhabahu hii. Tuombe. Baba Mungu asante. Omba na wewe kwa ajili ya mtumishi wako Kenneth Mazengo ambaye amekuja kwa madhabahu hii.
Anaenda kutumika sasa kuwa mtumishi wako kule Pwani Kisarawe. Umbariki, umfunike, umponye, umtie nguvu, umpe upako wa kazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakawe juu yake, akatende kazi kwa nguvu, kwa ujasiri, kwa moyo, kwa jina la Yesu. Neema yako Mungu ikawe pamoja naye. Tunamkemea shetani na udhaifu wote ukashindwa katika jina la Yesu. Akajilinde katika imani, akatende kazi yako katika jina la Yesu. Adui hautakuwa na nafasi juu yake kwa jina la Yesu. Vipingamizi vya shetani vikanyamaze kimya. Tunamweka katika jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki Mazengo. Mungu akutie nguvu. Haya maneno makali yasikuogopeshe. Mtoto anatengenezwa vizuri kwa nguvu. Hebu punga mkono kule watu wakuone kule Mazengo kule. Jamani, haleluya. Kwa mamlaka aliyonipa Mungu namtangaza rasmi leo Kenneth Mazengo kuwa atakuwa mtumishi wa Mungu atakayefungua kanisa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu Mazengo useme dakika mbili tatu. Maana watu hawa wasoma, kama ni mchungaji utasoma kwamba wamechoka.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusalimiane namna hii kidogo. Kwa sababu nimepewa na Pastor Bishop kwa dakika 2 na mimi nitatii hivyo. Moja kabisa, pende kumshukuru baba yangu wa kiroho Pastor Aseth Mwamwezi na mama Mwamwezi. Lakini pia na viongozi wote wa kanisa la Sinai Mpya mahali pamoja. Mimi ni mtoto wa hapa, wengi hawajui. Ni mtoto wa hapa, nimezaliwa hapa kama baba alivyosema. Tofali zinaanza hizi, sisi tunaanza ya kwanza mpaka hapa tulipo. Sina cha kuzungumza zaidi. Na nilimwambia baba kipindi nimetoka, sijatoroka. Nilimwambia baba acha nikatafute vibarua, akamwambia mwanangu Mungu akutangulie. Kwa niliondoka salama, sio niliondoka kwa mgogoro labda vipi. Na baba amesema kwamba amekuwa akija Dar es Salaam, tunakutana rafiki yake Mbaruku, tunakaa chini. Kwa malezi ndio kwa ninapata hapa na kule ndio niliokuwa nikiyapata pia. Kwa sababu amekuwa akinifuata, tunakaa, ananielekeza, ananijenga. Na hivi nilivyoanza sio kwamba nimekurupuka tu. Kwa sababu ningekuwa nakurupuka ingekuwa siku nyingi sana. Lakini nilikuwa mbishi miongoni mwa wabishi, wachungaji wengi wameongea nami. Lakini nikamwambia bado namsikiliza Mungu. Kwa sababu wakati wa Bwana umefika, sina budi ya kuweza kuingia shambani mwa Bwana. Nalipenda kanisa na wapenda watu wote. Ndugu zangu, jamaa na marafiki ambao tumekuwa tunashirikiana nao bega kwa bega. Nipende tu kuwapa shukrani zangu za dhati. Lakini sina cha kusema, hata ningelikuwa na nini sina. Naomba maombi yenu. Mungu awabariki.
Jamani, haleluya. Barikiwe Bwana. Mimi naamini utaweza. Mimi naamini ataweza. Mimi naamini ataweza. Kuna watu hawaamini. Mimi naamini ataweza. Mazengo kawakilishe Sinai kule. Nisikie Sinai nyingine Pwani. Yaani sitaki kuwa mchungaji nayetoa watoto mapooza, ndio maana kwa mkali. Ukasimame kule ndugu. Ukajenge kuliko nilivyojenga hapa. Ukawe mbuyu mkubwa utakaotegemewa na watu wa Pwani. Haleluya! Ukastawi, ukawe na karama na vipawa. Tukija kule tukafurahi. Haleluya. Jamani, Mungu ambariki Mazengo. Mungu ambariki Mazengo. Mungu ambariki Mazengo.